Kesho kuna dimba litakalochezwa la Yanga, na wewe ukiwa shabiki kabisa sugu, shabiki damu kabisa wa Yanga, vipi labda unatabiri gani kuhusiana na mechi ya kesho?
Kutabiri sitabiri, lakini tuna kutabiri si mimi natabiri kwamba tutapata ushindi. Tutampiga yule 2-0.
2-0. Una uhakika?
Kwani sio na uhakika na wewe mwenyewe unaona wachezaji jinsi walivyo?
Tunasikia kikosi chenu siku hizi kuna mambo ambayo hayako sawa.
Hamna mbambamba, hakuna mbambamba kule, hamna mbambamba. Mtu anaingia uwanjani akishaona ule mpira anaufanyia kusudi. Sasa hata kule ugenini kweli tulivyoenda kucheza nao kule ugenini waliona joto letu. Je, nyumbani na wanakuja washabiki ni wengi, watajaza uwanja kweli. Yanga itatoka kapa pale kwa uwezo wako wewe.
Timu ile imejipanga, unajua kwamba imejipanga kweli.
Unajua eh? Basi kesho ingia na wewe uende ukaangalie. Mimi sisemi kitu, ni 2-0 tunapiga.
2-0 ndio utabiri wako.
Bila kabisa.
Okay. Labda kwa upande mwingine, labda tunaposema kuna siku moja tulikuona uwanjani. Vipi labda kesho hautakuwepo uwanjani?
Sasa hiyo ni siri yangu. Maana kule uwanjani waga naenda na mimi kufanya mambo yangu.
Unaenda kufanya nini? Au ndo unayaweka wazi kesho?
Sasa kesho sitaenda uwanjani, huo mpira nitauchezea huku. Sehemu yoyote ile nitakayoenda nitaucheza ule mpira.
Unauchezaje sasa?
Na ujua mwenyewe mwandishi, tukishinda njoo niulize.
Ndio nauliza sasa, unachezaje?
Njoo niulize ulichezaje, mimi nitakwambia nilicheza hivi. Sio kwamba nifunguke.
Watu wanasema kuwa Yanga ina watu wengi na wewe ni mmoja wapo. Ninavyoona unavyosema kwamba utaucheza huo mpira, yawezekana kuna kitu gani utakachokicheza tunataka kuelewa sisi.
Si mazoezi, vijana wameshapiga mazoezi, ni kucheza huko. Mazoezi yenyewe ni mchezo tosha kabisa. Sasa pale wanaenda kudhihirisha kwamba hapa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya huko kambini tunakitoa hapa. Ndio wataenda hao.
Labda kwa upande wako upo upande gani, Feitoto abaki au aondoke kabisa?
Mambo ya Feitoto atajijua mwenye na misala yake. Niulize ya kwangu.
Kumpoteza yule pale unaonaje?
Achana naye, hajapoteza Yanga. Yanga tumempoteza ni mchezaji, lakini hatujapoteza Yanga. Kilabu bado ipo. Fei kama anaenda aende, kama atakaa hiyo ni uamuzi wake, huwezi kumshika mtu.
Labda ikitokea Yanga ikapoteza kabisa ushindi wa kesho, wewe utajisikiaje au unajisikiaje? Uoga unajisikiaje kama Yanga ikifungwa?
Kweli waga sijisikii vizuri, lakini mpira ni matokeo matatu: kufungwa, kutoka draw au kushinda. Sasa yote mimi naenda nayo uwanjani. Unaona? Likitokea hili nalifurahia, likitokea yani lolote lile litakalotokea mimi nalifurahia.
Kuna mashabiki wengine labda wanashindwa takula, unakuta labda kwa upande wako wewe kabisa chakula kinashuka siku hiyo.
Kinashuka, mimi ni mzalendo.
Kinashukaje wakati maumivu yapo?
Unadhani mimi kwa nini niumie na mchezaji yeye hajaumia?
Kwa hiyo unadili na mchezaji.
Yeye ndio angeumia, kwa nini amefungwa akazimia pale akafanya nini?
Kuna mashabiki wanachukua kamba, unakuta anaweka shingoni, anajiua nini kwa ajili ya timu.
Kila mtu na maono yake.
Hawezi katokea kabisa siku moja ukaona.
Namuomba Mungu isitokee kitu kama hicho.
Okay.
Siwezi kumrekebisha Mungu kwa kazi anayoifanya au kuendelea kuifanya. Siwezi nikachukua majukumu ya Israeli. Mimi sio wakala wa Israeli.
Okay.